Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Swaga na Mheshimiwa Lea Komanya anajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi leo nitaanza kwa maeneo machache sana kwenye elimu kwa sababu mengi wameyafanya. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Mambo mengi sana yanayohusu elimu hasa ya vyuo vikuu yametekelezwa. Lakini niseme tu machache kabla sijaja kwako Mheshimiwa katika kuchangia. Mheshimiwa Waziri wa Elimu, kuna mambo fulani inabidi umuone huyu Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kwanza niseme ukweli, Waziri wa Fedha pamoja na msaidizi wake mmekuwa ni watu mnaoweza kufikika. Hakuna ubaguzi. Nyinyi ni kati ya wale mawaziri ambao ni rahisi sana kufikika. Nyinyi wenyewe mnajua jamani, waheshimiwa wabunge, Wizara ya Fedha tumekuwa na mawaziri ambao unaogopa hata kumkaribia. Lakini Mheshimiwa Mwigulu nikupongeze kwa hilo, na hasa kwa kujali makundi yote ya wabunge, wanafika kwako unawasikiliza. Wakati mwingine ndio hapa ndani lazima utibuliwe, wewe ni waziri wa fedha, lakini huna hasira, huna chuki wala huweki kinyongo. Endelea na hivyo, and that is leadership. Sasa mimi niseme swala la mikopo, nikuombe sana sana waziri, hivi vyuo vya kati vipewe mikopo ikiwemo vyuo vya maendeleo ya jamii. Nimeona wakati waziri wa elimu anajibu anasema oh, vyuo vya kati sijui VETA na nini tunaangalia. Tukianza hivyo lazima kutakuwa na malalamiko. Kama tumesema vyuo vya kati vipewe mikopo, ni vyuo vyote vya kati ili isilete shida. Hawa watu wataleta shida tu, tutapata tena message, mimi nimechaguliwa chuo cha kati sijapata mkopo. Kwa hiyo hakikisha wewe ni mjanja, tafuta fedha ili kama kuongeza muweze kuongeza, ili fedha hizo hata hivi vyuo vya kati vyote vipate mikopo. Nije jingine, naomba tu kukumbusha kwamba kwenye ile fedha ya HEET nimepata tetesi mnafanya allocation. Fedha za HEET ni kwa ajili ya universities, mnafanya allocation. Sasa kama mnafanya, hakikisheni kwamba hata chuo cha Mwalimu Nyerere wanapata, kwa sababu wana miundombinu ambayo inabidi waitengeneze, lakini pia kuna branch yao kule Pemba. Kwa hiyo kama mtafanya allocation kwenye HEET, fanyeni allocation hiyo, muhakikishe hiki chuo kinapata pesa. Jingine kwenye elimu, waziri wa elimu aliahidi kwamba mishahara ya wakuu wa vyuo itafanyiwa kazi. Mpaka leo kimya. Nimwombe Mheshimiwa Mkende aje aonane na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, aonane na Mheshimiwa Simbachawene wa utumishi. Mlimalize hili, limechukua muda mrefu. Mkuu wa chuo anapata mshahara sawa na lecturer wa kawaida. Jamani, inatoka wapi hiyo? Hebu tulimalize hilo. Nimemaliza huko. Nakuja kwenye wizara hii ya maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru kwamba walitengewa bilioni 40 bajeti iliyopita. Sasa hivi wana bilioni 71. Ni vizuri, ongezeko ni zuri, lakini niseme bado ni kidogo mno. Hii wizara inamadudu mengi mengi: maadili, ukatili wa kijinsia, ubakaji, ulawiti, vipigo, ukeketaji ambao unaendelea, ingawa waziri alisema eti amemfunga ngariba mmoja. Ngariba mmoja unamfunga alafu unakuja kutuambia hapa kwenye bunge kweli? Wakati mangariba wako kibao. Sasa ulawiti unaendelea, ndoa za utotoni. Kwa hiyo hii wizara ina mambo mengi mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe waziri wa fedha sasa, nikuombe hizo fedha za kodi unazokusanya hizo, naomba uzitenge nyingine kwa ajili ya ulinzi wa watoto. Hapa kuna fedha zinatengwa kwa ajili ya ulinzi. Hata sisi hapa tunalindwa, hakuna mtu anayeweza kuingia huko akatufanyia mambo yale mabaya, lakini ulinzi wa watoto bado. Mheshimiwa Mwigulu, nakuomba. Alafu wewe unapenda sana watoto.
Sijawahi kuona mbunge yeyote au mwanamume yeyote wa Kitanzania anabeba mtoto mgongoni. Wewe unapenda watoto. Sasa ili ulifanyie kazi kwenye hizo fedha unazokusanya za kodi, hakikisha tunapata ulinzi wa watoto. Mpe fedha Masauni, mpe fedha Gwajima, mpe fedha Simbachawene. Fanyeni kazi kwenye ulinzi wa watoto. Nimesema tafuteni dawa. Tafuteni dawa kwa wanaume wabakaji wote na walawiti, na fedha hizo unaweza ukazipata. Tukifanya hivyo, mimi nakwambia mambo haya yatapungua tu. Nimeshasema mara nyingi hapa. Hivi mnaona tabu gani kuwahasi hao? Na hao hawezi kuwahasi mpaka wewe utoe fedha ili hao mawaziri wengine wenye hizi sekta waweze kusaidia. Nilisema jambo la ndoa za utotoni. Yaani mimi mpaka na wakati mwingine nashindwa kuelewa. Tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Katiba alimhakikishia Mheshimiwa Spika ndani ya bunge hili kwamba ataleta mswada hapa tukapitisha sheria. Sasa nasikia pembeni pembeni vinakuja vikundi mbalimbali eti ndoa za utotoni ziendelee. Nimesema mara nyingi jamani, mtoto wa miaka 12 anaolewa anakwenda kufanya nini huko? Mbona hatuna uchungu na mabinti? Na haya mambo yote yanayohusu watoto wa kike, yanayohusu wanawake hayafanyiwi kazi. Wangekuwa wanakeketwa wanaume, ukeketaji ungeisha. Wangekuwa wanaolewa wanaume wadogo, ndoa za utotoni zingeisha. Lakini mambo yanayohusu wanawake, kwa nini serikali hamtaki kuifanyia kazi? Watoto wanakeketwa kila siku, serikali mpo, vyombo vya dola vipo, eti mnasema hamwezi kujua wanafanya kwa siri. Nchi hii tunashindwa kulikomesha hilo. Mbona la ualbino tulilikomesha? Kwa sababu gani la ualbino lilikwisha? Kwa sababu waliokuwa wanaathirika ni watu wenye ualbino wanaume na watu wenye ualbino wanawake, na ndio maana lilipungua na likaisha. Leo hii kwa sababu wanaokeketwa ni wanawake, serikali mko wapi? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, toa fedha zikafanye kazi kwenye maeneo hayo. Hatutaki hiyo ya ukeketaji wala hatutaki hiyo ya ndoa za utotoni. Mnatuletea hapa taratibu za ajabu eti watu wanasema oh, si sheria, sijui utamaduni. Mbunge gani hapa atatoa mtoto wake wa miaka 12 akaolewe? Nani atatoa mtoto wake wa miaka 10 akaolewe? Wanasema tu pembeni huko, wawalete watoto wao hapa ili wakaolewe kwa miaka hiyo 12. That is uncouth. Inasikitisha. Wanawake tusimame ndani ya bunge hii tukatae. Leta mswada hapa tujadili. Msiufiche fiche huko kwa kusikiliza vikundi vya watu wachache. Tamaduni zilizopitwa na wakati ziondoke ili mwanamke huyo akombolewe. Mimi baada ya kusema hayo nimekupa kazi, na sisi tunasimamia serikali. Kwa hiyo mimi nakusimamia leo, Mheshimiwa Mwigulu, toa fedha, utoe fedha za kuwatunza watoto. Baada ya kusema hayo nikushukuru sana mwenyekiti.